Ahmed Ally alikuwa bado hajajua mpira. Alikuwa hajajua mpira. Yaani hata kama hajui kwa wengine, basi hata kwenye klabu yake wapo, na sio mbali, juzi tu 2017 na uhakika kwa sababu tayari mimi Ahmed Ally hapo nimeshaanza kumtengeneza.
Tunafahamu raundi ya 29 ligi kuu ya NBC, baadhi ya viwanja vilipokea mitikisiko mbalimbali kutoka kwa wachezaji wa timu tofauti tofauti, lakini kwa upande wa Azam FC wao walikuwa dimbani wakimkabili Coastal Union kule Mkwakwani mkoani Tanga, na hatimaye wamefanikiwa kurejea na ushindi wa goli 2-0 wakiendelea kusalia katika nafasi ya tatu. Tuko hapa na mkuu wa idara ya habari kutoka Azam FC Zaka Zakazi, atueleze tu kwa kifupi ushindi huo unalenga nini hasa, kwa sababu tunafahamu wana mchezo mwingine wa ligi dhidi ya Polisi Tanzania wa mwisho, lakini wana mchezo sasa wa fainali kombe la shirikisho la Azam Sports kule kule Mkwakwani mkoani Tanga. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Nixon Bonbon, lakini kuna mengi pia tutayazungumza kuhusiana na mchezo huo. Zaka, habari yako?
Alhamdulillah, habari ni njema, tunashukuru Mungu.
Tunafahamu Polisi sasa hivi wamepigwa goli 6 pale Chamazi, ulikuwa haupo ndugu yangu.
Okay,
Bila shaka ulisikia.
Ya nimesikia na afadhali umenikumbusha. Nimeona mdogo wangu Ahmed Ally alipost kwenye Twitter, alafu baadaye nikaona interview yake anasema Saido Ntibazonkiza mchezaji wa kwanza kufunga goli 5 kwenye ligi ya Tanzania tangu imeanzishwa. Bahati mbaya sana mdogo wangu, mimi nawaambia hawa hivi vitu vya kirekodi rekodi wasio wanatoka tu kusema, hapana tu wanaruhusiwa kuvisema, lakini wewe wana consult, wanauliza jamani, hivi hii ikoje? Yaani usitoke tu na ukasema, kwa sababu inakuwa bahati mbaya kidogo na unaweza kutoa taarifa isiyo sahihi.
Kwa ile jana kuna sehemu amepepesa kwa sababu amesema ni mchezaji wa kwanza kufunga goli 5.
Alafu akasema tangu ligi ianzishwe. Ni bahati mbaya sana. Ukiacha ligi tu ya Tanzania ilikotoka huko, kwa sababu hii ligi ya Tanzania ilivyoanza ilikuwa haitwi ligi ya Tanzania. Ilikuwa inaitwa mashindano ya klabu bingwa ya taifa. Ndio ilianza kama hivyo. Klabu bingwa ya taifa, ndio ilianza hivyo. Lakini tangu wakati huo, lakini baadaye ikaja ikaitwa ligi kuu. Kwanza ikaitwa ligi daraja la kwanza, alafu baadaye ikaja ikaitwa ligi kuu. Imeanza kuitwa ligi kuu mwaka 1997. Ndio ligi kuu ambayo inaendelea mpaka sasa. Kwenye ligi kuu mchezaji wa kwanza kufunga goli 5 N plus alifunga zaidi ni Edbil Jonas Lunyamila, mchezo wa Yanga na Kagera Stars. Kuna timu inaitwa Kagera Stars. Hiyo Kagera Stars baada ya kushindwa kujiendesha ikashuka daraja, baadaye ikanunuliwa na kiwanda cha sukari cha Kagera, ndio sasa hivi inaitwa Kagera Sugar. Yes. Ilifungwa 8 na Lunyamila alifunga goli 6. Kwa hiyo sio wa kwanza Ntibazonkiza. Lakini mwaka 2009 Azam FC ilicheza na Villa Squad. Kuna timu ilikuwa inaitwa Villa Squad ya kutoka Magomeni hapa. Ilifungwa 6-2 uwanja wa Uhuru pale. Mchezaji wa Azam akiitwa Nsajob Mahinya alifunga goli 5 peke yake. Kwa hiyo unaona sio peke, sio. 2017 hiyo inayozungumza ni nyuma. Ahmed Ally alikuwa bado hajajua mpira. Alikuwa hajajua mpira. Lakini hapa juzi tu mwaka 2017 mechi ya kwanza ya msimu wa 2017-18, mechi ya kwanza ya msimu Simba walicheza na Ruvu Shooting, Emmanuel Okwi akafunga goli 5. Kwa hiyo sio wa kwanza. Yaani hata kama hajui kwa wengine, basi hata kwenye klabu yake wapo, na sio mbali, juzi tu 2017 na uhakika kwa sababu tayari mimi Ahmed Ally hapo nimeshaanza kumtengeneza.
Umtengeneza mwenyewe kijana.
Tayari mwenyewe kijana wangu.
Ahmed Ally ni kijana.
Nimempokea alafu nikamtengeneza. Nilimkuta katika kiwango fulani hivi, ametoka academy, alafu akaingia kwenye professional football. Kwa hiyo mimi akamta ni kocha wake wa kwanza kwenye soka la kikubwa sasa ukiacha academy. Kwa hiyo
Kuna muda analetaleta.
Anaheshima sana, haletileti. Ahmed Ally anaheshima sana.
Anaheshima sana.
Anaheshima sana. Lakini kwa hiyo bahati mbaya sana hii ilimpita kidogo. Ilimpita kidogo. Yeah.
Kwa hiyo kuna wale ambao tayari wameshapita pitajia kama wachezaji watatu ambao wameshafunga goli 5 na zaidi. Kwa hiyo Chamazi pale goli 5 zinafungwa fungwa sana.
Chamazi kwa mechi moja zimefunga goli nyingi, goli 4 zilikuwa.
Ya 4 alifunga Obrey Chirwa, ilikuwa mechi kati ya Azam FC na Singida United. Alifunga goli 4. Ya, kwa hiyo kufungwa 5 kwa mchezo mmoja.
Tuseme hat-trick zimetoka pale kama nani?
Hat-trick zimetoka nyingi nyingi tu, nyingi sana, lakini kwa maana kwamba ya goli 5 kwenye mechi moja. Hii ndio ya kwanza. Zaidi ya hapo ni mechi 3 na ni goli 3. 4 ndio ilikuwa ni nyingi zaidi ambazo zimeshawahi kufungwa pale.
Kwa jana ukasema kwamba Saido naye ameanza kukamia.
Sio Saido ameanza kukamia.
Saido
Yaani Mayele kalalamika kwamba Saido ananikamia.
amelalamika Zaka.
Ndio namtroll. Ndio maana nakwambia nimemtroll kwamba ukiwa unaongea ongea vile zitakuja trolling kwako katika mazingira kama yale, kwamba sasa yani kila kitu kikimtokea atakuwa analalamika anakamia.
Umemtroll.
Maana yake ndio ile maana yake. Hata walivyofungwa na wale nani wale Yosamalja nao walikamia. Yosamalja nao walikamia, na alilalamika pia Yosamalja ametukamia. Hivyo hivyo, kwa sababu kwenye ligi yao ukiangalia wanataka kushuka daraja, lakini huko wametufunga sasa wametukamia. Yani hivyo hivyo kila kitu kitakuwa kukamiana tu sasa hivi.
Saido ni kama vile amekuja kutaka kuleta saa ngoma ianze upya.
Ndio mpira, yani kama wewe ulifunga mwanzoni unaweza kunafunga mwishoni, kwa sababu
Isikia nyuma geuka.
wa kwanza unakuwa wa mwisho, ndio kawaida inavyokuwa. Kwa hiyo ni si ndio nyuma geuka?
Zaka wa kwanza na kwa mwisho.
Yani kama mnaongozana wewe uko mbele. Ukisema nyuma geuka, yule alikuwa huko akianza kugeukia huku, wewe tena umeshakuwa wa mwisho. Wale wanaongoza. Iko hivyo. Kwa hiyo ni nidhamu tu ya mpira. Mimi naamini katika kila watu kufanya kazi yao. Wewe mchezaji fanya kazi yako ya kucheza, achana na mambo mengine.
Kwa kwenye hili la mfungaji bora lolote linaweza likatokea kuanzia sasa. Maana Saido jana kati ya 5 kabakisha moja kumfikia yule mwamba, na saa hizi nasikia tayari upo mbele.
Ukiacha Mayele na Saido, nani wengine wanafuata hapa chini?
Kuna Moses Phiri 10, kuna Gomez ana 10, Boko ana goli.
Ana goli ngapi? Na Boko? Hata hao wanaweza kufunga goli 7.
Okay.
Kwa hiyo sio tu kwamba mfungaji bora anaweza kama Mayele au Saido Ntibazonkiza, hapana. Anaweza akatokea mtu mwingine akafunga goli 12 akawa kama mfungaji bora. Huu ni mpira tu, yani haya yote yanatokea. Isitokee mtu akafunga goli 12 kesho kutwa akasema ah, unaona umwachia. Kama hakuna kuachia, hakuna mtu anamwachia mwenzake. Watu wanashinda kwa uwezo wao. Kuachiana ni kule kuweka mpira chini afu mtu anakuta anafunga, huko ndo kuachiana. Kipa anaweka mpira chini ili ufunge, huko ndo kuachiana huko. Sio mtu anafunga kwa
Hakuna goli la hivyo sasa.
tumeona magoli yamefunga makipa hapa hapa kwenye ligi hii, watu wanafunga magoli kipa ligi hii.
Wapi? Ligi kipa anaweka.
Unakuja beki mshambuliaji anakuja na mpira, beki anaangukia huku, mshambuliaji anapita na kufunga. Tumeshaona magoli mengi tu hivyo sisi, tumeona kasa mpira huu.
Msimu huu
Misimu yote miwili hii iliyopita, hasa misimu miwili ndio tumeona magoli ya ajabu sana imetokea.
kipa anatenga, mshambuliaji.
Tumeona magoli. Kipa anaweka chini, alafu anakaa pembeni, mshambuliaji anachukua mpira anafunga, alafu anashangilia.
Nimekumbuka hiyo mechi tulikuwa wote Chamazi.
Uliona
Ukaja ukaonyesha ukaniambia, ah, ili goli lilofungwa.
Kwa hiyo basi ndio hivyo, ndio hivyo.
Kamba zilikuwa nyingi sana.